Makuhani leo wanaposimama kwenye madhabahu ya Mungu ni mahali ambapo pa sensitive sana, na ndio maana ukisoma Agano la Kale utaona ni tofauti na sisi tuliopo sasa hivi. Kwenye kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9 anazungumza, anasema hivi: hilo hekalu lilikuwa na maeneo matatu muhimu. Kulikuwa kuna mahali panaitwa patakatifu ambapo makuhani wote walikuwa wanaingia na kufanya ibada. Pale patakatifu palikuwa na vitu vitatu. Palikuwa na kinara cha taa, palikuwa na mikate ya onyesho, palikuwa na meza pale patakatifu. Na unapowaona makuhani wameingia patakatifu kwa ajili ya maandalizi ya ibada, walikuwa wanatengeneza mioyo ya watu pale patakatifu, walikuwa wanaleta nafsi za watu pale patakatifu. Alafu unaona kuna kuhani mwingine anaitwa kuhani mkuu. Leo tungemtumia kama baba askofu. Yeye ndiye aliyekuwa anapanda mahali ambapo panaitwa wapi? Patakatifu pa patakatifu. Hapa patakatifu pa patakatifu palikuwa na mambo 9. Moja ya vitu vilivyopo patakatifu, kulikuwa na fimbo ya Haruni inayochipua, palikuwa na mikate ya mana, palikuwa na kibao cha sheria, palikuwa na makerubi waliofunika kiti kile cha utukufu, palikuwa na sanduku la agano, palikuwa na kiti cha hukumu. Hapo mahali panapoitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa sikia, vitu vyote hivi vipo. Manase akatumia nafasi hiyo akajenga madhabahu ya mashetani ndani ya hiyo madhabahu ya Bwana. Okay. Nini kilitokea? Manase alikuwa kwenye mfumo wa kuharibu watu maongezeko yao. Kumbe tunaweza tukawa ndani ya ibada au ndani ya madhabahu ya Bwana kuna madhabahu ya Manase. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama tunaposali au tunapoabudu, imewekwa madhabahu ya Manase inapiga bao, madhabahu ya Manase inapitisha watu motoni, madhabahu ya Manase inapandisha watu mapepo. Hiyo madhabahu inafunga watu wasiongezeke, watu wasinyanyuke mahali. Apatikane mtu mmoja mwombaji mwenye nguvu ya Bwana, mwenye macho ya rohoni, mwenye uwezo wa kiroho, ambaye ataiona madhabahu ya Manase, na hiyo madhabahu ya Manase ing'olewe ili watu waongezeke, ili watu wajenge, ili watu wasafiri, ili watu wainuliwe. Hiyo madhabahu ya giza iondoke mahali. Hebu sema ondoka.